Ikiendelea kufanikisha mfumo wa mpito wa asilimia 100, juhudi hizi zinaonekana kukumbwa na changamoto chungu nzima, haswa katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi. Idadi kubwa ya wanafunzi imeorodheshwa kama changamoto kuu, huku serikali ikitakiwa kufungua shule zaidi na kuzuia wanafunzi kuacha shule. Sammy Adika anaeleza malalamishi ya wazazi na wanafunzi wa kitongoji cha Mathare jijini Nairobi.
Huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya utetezi wa haki, kundi la Justice for Africa limewasilisha ombi kwa serikali la kupunguzwa kwa karo ya shule za upili, kwani imekuwa mzigo kwa wazazi wengi, hususan wakazi wanaoishi vitongoji duni. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Siasa Place, Nerima Wako, idadi ya watu katika mitaa ya mabanda inaendelea kuzuia utekelezaji wa mipango ya elimu katika shule za upili.
They want 100% transition, lakini ukienda kwa ground unaona kuwa ni tofauti kabisa. Haiwezekani. There are not enough classrooms, there are not enough teachers. Challenges ni mingi sana. So as much as they've put a task force, still education needs resources in our country. So the policies need to come with resources and implementation as well.
Nerima ameitaka serikali kuongeza mgao wa fedha za maeneo bunge ili kuwapunguzia mzigo wa bei ghali ya karo wazazi wasiojiweza.
Out of every 10 children tunapata ya kuwa watatu hawatamaliza shule, and it is a challenge for our children because education is the key to the future. So we are pushing for them to do much more than just bursaries, kwa sababu saizi tukienda kwa CDF tukiona bursaries it's just 5,000. Hiyo haiwezi saidia watu wengi. So we are pushing for the government to put much more in education for our children.
Mwakilishi wa Justice for Africa Billian Okoth ameitaka Wizara ya Elimu kuzingatia mfumo utakaowawezesha wanafunzi waliorekodi alama ya chini kupata fursa sawia ya elimu na wenzao waliofanya vyema.
Angalia organizations mingi ambao wamekuwa wakipeana scholarships, wanapeana scholarships kwa wale watoto ambao wamefanya vizuri zaidi. Inamaanisha wale average students na wale wengine wenye wako chini lakini wako committed kwenda high school hawawezi pata nafasi kwenda shule. So sisi kwa sababu kwenda shule ni right ya kila mtoto, tunataka 100% transition kwa mtoto yeyote ambaye alifanya mtihani, ikuwe alipita hakupita, ako na haki ya kwenda shule. Si namna hiyo?
Uhalifu na visa vya mimba za mapema vimeonekana kama changamoto zinazowazuia wanafunzi wa shule kuendelea na masomo yao.
Maisha ambayo tunapitia Mathare naona ni ngumu kama sisi wazazi wa mama. Saa zingine umeenda kutafuta, unapata mtoto wako amechukuliwa na mwanaume mkubwa ambaye anaenda hata miaka 50. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutuangalia sisi watu wa Mathare. Watoto wetu wanahangaika, hatuna kazi, unapata mtoto amesoma lakini anaokota hizi scrap.
Wazazi wa wanafunzi ambao bado hawajajiunga na shule za upili wanaendelea kuelezea hali ngumu ya maisha wanayopitia na jinsi inavyosambaratisha masomo kwa wanao.
Sema ukiingia kwa kiti utatulipia shule. Hadi sisi kama tumezaa tunataka course pia, sisi kama my young mothers wadogo tunataka course. Ukiangalia wanafunzi wadogo pia sisi kama wamama wadogo sisi tunapotea sisi.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kutetea haki kwa umma, makundi ya kutetea haki za binadamu yamejitokeza humu jijini Nairobi na kuitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kushughulikia baadhi ya changamoto zinazozuia asilimia 1 ya mpito ya wanafunzi kutoka shule ya msingi kuelekea shule ya upili, hususan katika mitaa ya mabanda humu jijini Nairobi. Mimi ni Sammy Adika, Look Up TV.